يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watazamaji watukufu, taqabbalallah siyamakum, Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zenu, na tunawakaribisheni kwenye kipindi chenu ambacho kinaitwa Tiba ya Kiislamu kwa kuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiendelea na mazungumzo yetu kuhusu nini daku, tulisema kwenye kipindi kilichotangulia ya kwamba chakula bora cha kula daku na ambacho ni suna ya Mtume na Mtume alikuwa akitumia ni kutumia nini? Sawika, hasa sawiki ya ngano na sawik au sawik ya shairi, kwa kuchanganya au kwa kula pamoja na tende. Waweza badala ya kutumia tende yenyewe, uweze ukatengeza nini kinywaji cha tende na ikawa juisi yake au tuseme syrup yake, uweze ukatumia na ukawa unatumia kwa kula, na huku pia kando ukawa umetumia nini sawik. Sawik kwa uchache mtu anaweza atumie vijiko viwili au vitatu kwa wakati ule wa usiku, ndio kiwango bora cha kutumia cha sawik. Tende nazo tuwaweza tukatumia kuanzia 3 kuendelea mbele hadi mpaka 7, 3, 5 au 7. Na ni bora ikiwa ataweza kutumia sawik ambayo nini ikiwa kavu, yani kama atatumia asichanganye na maziwa labda asijui na vitu vingi. Sawika itumia ikiwa kavu, alafu na tende ale baada yake, au anaweza kutumia pia kwa pamoja, yani ale tende na huku pamoja na sawiki kwa wakati ule. Na hii anaweza pia kutengeza sawik au tuseme halwa ya sawik, akatengeza halwa ya sawik na tende hii na akawa anaitumia kwa pamoja. Hii ina faida. Sasa kwa upande wa tende, ikiwa atatenganisha tende ili kusaidia pia kama vile tulioelezea huko nyuma ya kwamba ni vizuri ili kupunguza kiu na mdomo wake na mwili wake ubaki una majimaji na mate mengi yawe mdomo kutokauka na kutokuwa na kiu, ni vizuri awe atatumia tende hizo 3, 4 au 5 au 7. Kwa kutumia vipi? Anatumia kwa kula tende moja, alafu anakuja kikombe nusu cha maji, alafu kisha tena anakula tende, alafu anakunywa kikombe nusu cha maji, alafu vile vile kikombe cha tatu tende, alafu kikombe cha tatu. Akitaka vikombe vitano. Hii ndio njia ambayo ni bora. Na akiweza awe atatumia nini kila kwa maji ambayo ni ya joto ndio bora zaidi, maji ya vuguvugu au la sivyo maji ya kawaida ambayo sio baridi. Sasa hiki ndio chakula ambacho ni bora kabisa. Sasa ndio ambacho Mtume alikuwa akitumia. Sasa kuna chakula kingine ambacho tutataja hapa ambacho pia ni chenye nguvu sana, anaweza kukitumia katika daku, lakini pia kama vile tulielezea kule nyuma anaweza kutumia katika futari, na futari labda ndio itakuwa bora zaidi. Chakula hiki au kitu hiki ambacho kina nguvu kweli, na hii kama itakuwa kwenye futari ndio itakuwa bora zaidi. Baada ya kufuturu tu chakula kile ambacho cha usiku awe atatumia, miongoni mwa vitu vile anaweza kutumia ni hiki, nayo ni nyama na maziwa, yani nyama iliyopikwa kwa maziwa, kama vile hadithi inasema alhalib au allaban, allahmu billaban, nyama kwa maziwa. Hii kwa kupika, yani kwa kuchanganya, yani uweza ukachemsha nyama kwa maji, alafu maji yakishapungua ukaweka maziwa kwa kumalizia, ndio iweze kuiva kwa pamoja, na itakuwa chakula tosha hicho ambacho kina nguvu sana. Hii ina nguvu kweli, ina faida chungu nzima, kwa sababu kwa mtu ambaye pia ni dawa, kwa mtu ambaye anapatwa na udhaifu au mwili wake una udhaifu. Kuna watu ambao wamekuwa wakipatwa na matatizo kama haya na wanasifiwa ya kwamba watumie hivyo. Sasa tukianza kuzungumza kuhusu nyama tu peke yake, tusome baadhi ya hadithi zinazozungumzia kuhusu nyama alafu na maziwa. Sasa alafu tutajua umuhimu wa jambo hili. Nyama kwanza ni chakula ambacho ni bwana wa vyakula vyote na ni chakula chenye nguvu, na hususan katika mwezi wa Ramadhani. Imam Ali alayhi salam anasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema ya kwamba shaka nabiyyu min al-anbiya'i qabli dha'fan fi badani, yani ya kwamba Mtume anaelezea, anasema kwamba mtume katika mitume waliokuwa kabla yangu alishtakia Mwenyezi Mungu udhaifu katika mwili wake, ila rabbihi, kwa Mola wake taala, fa auha Allahu ilaihi, Mwenyezi Mungu akamteremshia wahi, yani akamjulisha nini? Akamwambia itbakhil lahma wal laban, akasema ya kwamba pika nyama kwa maziwa, fakulha, na uinywe uile, fa inni ja'altu alquwa fihima, kwani mimi nimeweka nguvu ndani ya hivi vitu viwili. Unaona? Sasa na tunapozungumza kuhusu nyama, ni nyama ipi? Maziwa ni maziwa yapi? Nyama iliyo bora ambayo inafaa ni nyama ya kondoo, sio nyama ya ng'ombe wala ya mbuzi. Nyama ya kondoo ndiyo nyama iliyo bora zaidi katika nyama zote. Yenyewe ina joto, hutia joto kwenye mwili. Ama nyama ya ng'ombe ni ya baridi, hutia baridi kwenye mwili. Na hadithi ndiyo inasema ya kwamba kula nyama. Sasa hii nyama ya kondoo na pia maziwa. Na maziwa yapi? Maziwa ya ng'ombe ndiyo maziwa bora kabisa. Maziwa ya ng'ombe ndiyo bora kabisa, na nyama ya mbuzi ya kondoo ndiyo nyama bora zaidi. Kwa hivyo hivyo ndio vitu ambavyo tunaambiwa. Alafu ingine pia kutoka kwa Mtume anasema allahmu wallaban yumbitani lahma, yani nyama na maziwa huwa zinakuza nyama, wayashuddani alazm, na zinakuza, zinaipa nguvu mifupa. Walahmu yazidu fi sam'i, na nyama inazidisha nguvu ya kusikia, masikio yanapata nguvu ya kusikia. Walbasar, na macho yanapata nguvu ya kuona. Wallahma bilbaidh yazidu fil baa, na kula nyama kwa kuchanganya na mayai, yani ukapika nyama na mayai kwa pamoja, inazidisha pia nguvu za kiume na inasaidia mtu ambaye ana utasa akaweza kuzaa pia vile vile. Na hii kuna mtu ambaye alikuwa ana ada ya kutumia vitu hivi vizuri viwili, nyama na maziwa. Alipoulizwa na akamjulisha Mtume ya kwamba anatumia vile, Mtume akamwambia kwamba jamaata baina lahmain, yani umetumia nyama mbili, yani ni kana kwamba umekusanya nyama mbili, kwa sababu maziwa ni nyama, ina nguvu ya nyama kwa sababu inatokana na ng'ombe, na nyama yenyewe pia ni nyama. Kwa hivyo ni kama umekula nyama mbili kwa kukusanya vitu viwili. Sasa lakini kama tutakavyoelezea, maziwa tunaposema ni maziwa yawe fresh, usitumie nyama na maziwa ya mgando. Na tulitaja huko nyuma kutumia maziwa ya mgando yaliyoganda, yaliyolala, Ni vibaya. Au nini, kwa mfano yogurt. Haya maziwa hayafai kabisa kutumia na nyama, yanaharibu nyama na mwisho yatakuletea ugonjwa. Na samaki pia, na kula mayai. Tunaposema kula mayai na nyama, ni nyama ya kondoo, sio nyama ya samaki. Kila nyama ya samaki na mayai itakuletea ugonjwa na inakuondolea ngozi, nini, rangi ya ngozi yako. Kwa hivyo mwili utakuwa na alama ambazo au sehemu ambazo itakuwa rangi zimepotea kwenye mwili, kama mtu ambaye ana ukoma. Sasa haya ndiyo mazungumzo yetu kuhusu chakula hicho. Sasa hapa kuna baadhi ya nukta ambazo tutahitaji tukuelezee, ambazo itakuwa ni vizuri kuzizingatia katika hali ya nini, katika daku. Hizi nukta insha Allah katika kikao kitakachokuja tutaelezea kwa undani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى،